Mpanda kuna uonezi mwingi na sisi hatutoki hapa mpaka tumeshughulika na haya mambo. Tarehe 31 tutapofanya mkutano wetu ni kama tumezindua tu, ila baada ya pale viongozi wetu wa mkoa pamoja na watu wengine wataendelea kuchukua hatua mbalimbali za kupambania hili swala mpaka wananchi waheshimiwe na wapate haki zinazostahili. Kwa 31 tunafanya kama tu uzinduzi, lakini uzinduzi wenye nguvu, kwa sababu tutakayoongea pale naamini atafika mpaka Ikulu. Na nikajiuliza hivi Mpanda kwa maana ya Katavi mko tofauti na mikoa mingine kwamba nyinyi hamna uongozi kabisa? Yaani hamna madiwani, hamna mbunge, hamna whatever, hamna ili msemewe.
Tunao.
Lakini nikasikia mnao.
Tunao.
Lakini sasa hao hao viongozi wenu wanashiriki kwenye mabaya ya watu. Na tuko awamu ya pili ya ziara hiyo. Kwa hiyo kwa hapa kwenu ndio imefika mara ya kwanza. Kwa hiyo tutapofanya mkutano baadaye, mkoa wa Katavi kupitia viongozi wetu kama mlivyomsikia katibu hapa, wataendelea na mikutano mingine. Sasa haya mambo ambayo yameripotiwa na wananchi wametueleza, tutaendelea kuyapigania kisiasa kwa sababu sisi ni chama cha siasa. Lakini itapolazimika tutaipigania mpaka kisheria. Kwa sababu kama ungefanikiwa kuwaona wananchi waliokuja kutueleza kero zao, mambo yale hayavumiliki, yanasikitisha na kuumiza sana, hayavumiliki hata kidogo. Kwa tumekuja kupambana nayo, tumekuja kuwatetea wananchi. Jambo la muhimu, waje tarehe 31 kwenye mkutano wetu utakaofanyika hapo Sikonge. Atakuwepo kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Kabwe, ndiye atakayeongoza msafara. Atakuwepo mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Haji Dun, atakuwepo pale. Na ratiba kama haitobadilika, tunamtarajia pia makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar, na yeye anaweza akawepo kwenye mkutano huo, na viongozi wote wa taifa wa chama chetu watakuwepo. Kwa wananchi waje. Kama kuna watu ambao hatujawafikia kuhusu kero zao na wamesikia kipindi hichi, wanaweza wakatuma kwako kama hizo namba ulizotoa, na wewe ukatufahamisha. Kwa sababu sisi mkutano wetu kazi yake ni kuzungumzia kero za watu. Hatubebi ajenda binafsi. Tunawazungumzia watu, yale yanayowakwaza, yale yanayowaumiza, wale wanaowasumbua, tupeni taarifa zao.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.